Nitasimama, we mwambie nikifasilie yote mipango ya Mola anaopanga Maulana, anoenda na ende, we tutaonana kwa Mungu kiama. We mimi bado kijana, umri unaruhusu nitapata kimwana. O anoenda na ende, we tutaonana kwa Mungu kiama. We mimi bado kijana, umri unaruhusu nitapata kimwana.
Okay, siku zote sisi tunahakikisha kuwa tunakupa kile ambacho mtazamaji wetu unakistahili kukipata. Haijalishi burudani iwe na umbali kiasi gani, lakini sisi tutaifata ili uweze kuburudika, au sio? Kipindi ni Connection kama kawaida. Mimi naitwa Yashkim, hapa ninazungumzaga na wasanii, lakini pia nakupaga story mbalimbali za udaku ko katika mitandao ya kijamii. La leo nimeona sio kesi sana kupiga mguu mpaka huku Kigogo. Sijui ita Kigogo gani, lakini niko na mwenyeji wangu hapa ataniambia hii Kigogo gani. Niko na Chalino Master, yeye ni msanii wa Singeli hapa nchini Tanzania. Tunaweza kupiga naye story mbili tatu hapa, au sio, kupata burudani. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu mtazamaji, kama bado hujagusa neno subscribe, gusa hapo ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, au sio? Karibu sana. Mambo vipi?
Mambo poa,
Mzima?
mzima.
Hmm? Haya, sijui tuseme tupo Kigogo gani?
Hapa mpo Kigogo Post.
Kigogo Posti.
Yeah.
Okay, Kigogo Posti leo hapa tumekufuata Chalino, ehe. Tunajua una jambo lako ambalo unataka kutuonesha au kutusikilizisha, au sio?
Yeah.
Tuambie bwana hapa. Mi najua hapa nimefuata kitu gani, lakini mtazamaji ajue hapa mi nilichokifuata. Hebu mwambie kwanza hapa mi nimefuata kitu gani.
Hapa alichokifuata kutoka kwangu kafata music. Ehe, na ujio wa ngoma mpya video. Ehe, kwa hiyo kitu chofanya kuja hapa ni hicho tu. Ni mziki ndio umeleta huku Kigogo.
Mziki ndio umenitoa huko studio mpaka umeleta hapa Kigogo. Okay, sio kesi. Mziki gani ambao umeuachia saa hizi? Mimi nimepata nafasi ya kusikiliza, lakini pia mwambie mtazamaji mziki huo umewachia wa aina gani, na baadaye hapo utatupa kionjo kidogo, au sio?
Yeah, mziki huo unaitwa Singeli, Singeli Ladha. Ehe, ndo mziki huo naotoa sasa hivi na mpaka sasa hivi upo, nimetoa video. Ehe, yeah.
Singeli ladha. Ladha kweli ipo Chalino?
Ah, ladha ipo.
Okay, basi tupe kidogo.
We mwambie alivyoniacha kuniacha na kilema, we nitasimama. We mwambie nikifasirie yote mipango ya Mola naopanga Maulana. We mwambie alivyoniacha kuniacha na kilema, we nitasimama. We mwambie nikifasirie yote mipango ya Mola naopanga Maulana. O wanoenda naende, we tutaonana kwa Mungu kiama.
Chalino.
We mimi bado kijana, umri unaruhusu nitampata kimwana.
Hey, inatosha. Yaani hapa ulivyoimba tu hiyo mistari ya kwanza kwanza, mimi mwenyewe nikatamani nisimame. Unajua wasanii nyimbo nzuri ambazo zitatembea au zitafanikiwa ni zile ambazo zinaendana na mazingira au na wakati. Unajua sasa hivi watu wanateswa sana na mapenzi eh. Sijui umeliona nini hilo mpaka ukaamua tu uendelee kuwapa moyo vijana wenzako kwamba wawaambie ambao wamewasaliti kwamba watasimama upya, au sio?
Ya, mimi napenda kuwaambia tu. Sasa wengi sana wenye mapenzi wanateswa. Na wengi sana sasa hivi maisha yamebadilika sana. Kutokana sasa hivi wanawake ndio wenye pesa bwana. Kwa mwanamke anaweza akawa naye akakuacha sababu ana pesa na kazi. Sasa hivi wanaume wengi kazi imekuwa changamoto. Ehe, kwa ndo maana nikafanya hii wimbo kutokana na sababu wengi sana kutokana na teso na mapenzi, mwanamke anaweza kufanya chochote anachotaka yeye. Kwa hiyo sasa ukasema kwamba bwana nenda, umeona eh? Kwa Mungu akipata tufanyeje, nitasimama. Umeona, japo kama akakuacha lakini sio kilema nini, umeona, sababu kakuacha mzima, una macho kila kitu. Umeona, ulema ndio hapo kwenye mapenzi, sababu ni kilema, lakini kwa sababu yakaondoka utampata mwingine.
Okay. Chalino Master, ulikuwa unatamani sana kufanya ngoma na D-Voice, lakini sasa D-Voice bado yupo kimya, afu kuna vifununu unasikia chini kwa chini kwamba wasanii wengi underground kama wewe hivi sasa hivi wako katika harakati za kufanya ngoma na D-Voice. Ina maana kwamba wewe mpaka na D-Voice sasa hivi bado hamjazungumza, bado hamjapigiana simu au namna gani vipi?
Yeah, D-Voice tumezungumza.
Ila tu kutokana na da sasa hivi yani kuwasiliana wasiliana, ila ndo changamoto ndo hapo kwenye ufanyaji wa kazi tu mimi na yeye. Ufanyaji umekuwa mgumu sana, ila sababu labda wengine ndio kama hivyo, labda atemeke anapa nafasi huko kwao, labda sisi huko ng'ambo ya Kinondoni na changamoto. Lakini nitafanya jitihada zote, nitafanya naye Dvoice asikonde, jambo litakuja tu.
Kwa hiyo sasa hivi Dvoice anapokea simu.
Sasa hivi Dvoice sasa hivi anapokea simu sasa hivi, ila ndo hapo mfanyaji wa kazi ndo bado.
Mara mwisho uliongea naye lini?
Mara mwisho Dvoice niongea naye juzi. Tuliwasiliana, nilimpigia mimi nikamtafuta, nikamwambia vipi mdogo wangu mazingira yale ya kuhusu music, na yeye alichoniambia bahati nzuri kipindi akifuatilia aliangalia connection pale, akaambia ndo kama hivyo, sababu sijakuzungumzia kwa mabaya, ila kwa ajili ya kukustua tu ufanyaji wa nini, ufanyaji wa kazi.
Kwa hiyo hatimaye Dvoice ameshtuka. Haya, wakati huo hebu mimi nione kwanza kweli Dvoice ameshtuka, hebu nione hiyo koro ya siku 4 zilizopita kwanza.
Ya, kwa bahati mbaya mimi simu zikuwaga nyingi sana katika upande wa mawasiliano na kwa inasumbua kuona kwa nafuta. Kusema kwa bahati mbaya sio kwa makusudi.
Hata nani message zake huko WhatsApp na kawaida?
WhatsApp kuchati si sio mara kwa mara sana. Bali tunatumia masuala ya kuwasiliana. WhatsApp hatujachat kusema kweli. Ila tunawasiliana tu.
Lakini mmeshazungumza na kama hivyo mipango mmeweka sawa na tutarajie kitu kutoka kwako wewe na Dvoice, au sio?
Ya, kitu kipo kinakuja.
Usitupange?
Mimi sio wapangi, mimi msema kweli, mimi Muislamu bwana. Kitu kipo na Dvoice kinakuja ambaye ni ngoma hatari sana. Yaani nahisi ikitoka hiyo. Yaani hapa Tanzania sijui paka hapa nitafika.
Kama wewe mwenyewe ulisema kuwa siku ile una perform Dvoice alipagawa na performance yako. Basi lakini pia na Dvoice naye akiwa ana perform watu wanapagawa na performance yake. Kwa hapo vitu viwili vikikutana, chuma kwa chuma ni nini?
Yaani unakuwa ni hatari.
Ni cheche au si?
Cheche kabisa, yani hatari tupu yani. Si unajua mimi sina shombovu. Yeah.
Na wanao wa kitaa support yao nyimbo yako hii sasa hivi bado umeshaiachia kwenye platform zote au bado?
Kwa sasa hivi bado sijaweka, ipo YouTube tu. Upande wangu mimi mwenye YouTube yangu nimepandisha majuzi.
Vipi inatembea tembea mpaka leo at least ni ngapi?
Kwa sasa hivi Mungu anasaidia, inatembea sasa hivi inainuka. Na pia nawashukuru Connection nao wamenisupport, watu kama wameniboost nao. RUSHULI TV nao. Nawashukuru sana. Sasa hivi nafuatiliwa.
Unafuatiliwa baada ya Dvoice kugoma kupokea simu mpaka Dvoice akaja kupokea simu, au sio?
Yeah.
Basi goma likishirikishwa nao tutarudi tena hapa hapa pamoja na Dvoice, au sio?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu. Yeah.
Okay, basi sisi tuendelee tu kusupport mziki mzuri wa Chalino. Ameachia goma jipya huko mjini YouTube ndo ambalo linatamba na linatembea sasa hivi. Kikubwa ni kusupport, kushare, kucomment, kulike na kumpa maoni jamani, aongeze wapi, apunguze wapi, au sio? Lakini pia wawekezaji, ma manager, au sio mwanangu?
Yeah, ma manager atoke, ma manager njoeni, sina muziki wangu mimi wa kipaji bwana. Muziki wangu wa kipaji, nafanya kitu cha uhakika.
Kipaji kilipozaliwa, kipaji hakika kimetulia jamani. Hii ni Connection, usisahau lakini mtazamaji kugusa neno subscribe kama hujagusa hapo ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kule mjini Instagram pamoja na TikTok tunatumia RUSHULI TV na hapa hapa YouTube ni RUSHULI TV. Mimi naitwa Yashkim, lakini pia usisahau kule mjini Instagram natumia connection_Yashkim. Burudani zote zinazohusu wasanii utazikuta kule. Nyuma ya kamera ni Goso, au sio? Nimwache tu mwenyewe nani Chalino Master ajitambulisha au aage.
Yeah. Mimi bwana, ndugu zangu, asanteni sana kwa support mlionionyesha mwanzo. Na sasa hivi pia support isichoke jamani, msichoke kunisupport, mnisupport na vitu vingi sana vya kuwaletea kwenye muziki. Sasa mimi naimba muziki wa kipekee, naimba muziki mzuri, mashairi yanaeleweka, naimba nini. Kama mwanzo mlinisupport basi na sasa hivi pia mnipokee kama mwanzo yani. Sina cha kuambia, ni hicho, support yenu muhimu. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye comment kwenye YouTube yangu Chalino Master TZ.
Okay, basi tulikuwa hapa Kigogo kwa Chalino Master, tumeweza kupiga naye story mbili tatu na goma lake hilo jipya. Sisi hatuna la ziada, mimi nikutakie tu utazamaji endelevu wa vipindi vyetu vingi sana hapa RUSHULI TV. Jamani, nawapenda sana watazamaji, kwaherini.